Bwana Yesu Kristo Mwokozi asifiwe. Ni siku nyingine njema na ya baraka ambayo Bwana ametupa, ambayo tutafurahi na kushangilia uweponi mwake. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya maombi yako, tuko hewani tena. Asante hata kwa sadaka ambayo unaitoa ili kipindi kiendelee kuwa hewani. Mungu huyu tunayemtumikia akukumbuke, akutendee, akujaze, akuinue, akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Natoka kanisa la EAGT pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati, karibu na kwa makundi. Unapita unapokwenda njia ya unaenda Michese, mwanzo kabisa pale utaona kuna msikiti wa Makubel. Mbele kidogo utaona kuna njia zimeachana hivi, moja inaenda Michese, moja inaenda kushoto kama inaenda St. John. Basi mbele kidogo utaona hapo ndipo kanisa letu lilipo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki mno. Na leo tena Bwana ametupa ujumbe mzuri na wa baraka. Tusome kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 hadi ule wa 30. Neno la Mungu linasema hivi: Wakati ule Yesu akasema, nakushukuru Baba wa Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, na ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kitabu cha Injili Yohana sura ile ya 10 mstari wa 7 mpaka wa 9. Bwana Yesu anasema hivi: Basi Yesu akawaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Tusome tena kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8. Anasema, nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu ndogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, mfalme mwema, Mungu uliye hai, ninakuadhimisha na kukutukuza tena kwa siku hii, mfalme mwema, na kwa ajili ya muda na saa hii. Asante kwa ajili ya ndugu msikilizaji wangu mpendwa ambaye anasikia kipindi hichi. Ninaomba Bwana Mungu mtakatifu kanitumie kama chombo, na mwisho wa kipindi kila mmoja aseme hakika yake, leo tumemuona Bwana. Bwana, ninakuadhimisha na kutukuza kwa sababu utatenda hayo na kuzidi, katika jina la Yesu, amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Biblia inazungumza hapa jinsi ambavyo Bwana Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Ametoa ole kadhaa pale, habari za mambo ya nyakati hizo yatakavyokuwa. Akawa akiikemea miji kadhaa ambayo haikutubu. Akasema, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa miujiza ambayo imefanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangelitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Lakini nawaambieni kuwa itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko ninyi. Akatoa ole pia juu ya Kapernaum.
Sasa mwishoni anazungumza mstari wa 25. Anasema wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Mwisho anasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuae mwana ila Baba, wala hakuna mjuae Baba ila mwana. Hakuna mjuae mwana ila Baba, hakuna mjuae mwana ila Baba, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Mwisho mstari wa 28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ameanza kutamka kwanza jinsi ambavyo uhusiano wake na Baba jinsi ulivyo. Anazungumza jinsi ambavyo amekabidhiwa vyote na Baba, kwamba hakuna mjuae mwana ila Baba peke yake, na hakuna mjuae Baba ila mwana peke yake, na yeyote yule ambaye Bwana amemfunulia. Sasa anazungumza hapa mwishoni, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nataka nizungumze hivi. Ujumbe wetu wa leo, jipe moyo, inuka, Bwana anakuita. Jipe moyo, inuka, Bwana anakuita. Najua tupo ndani ya dunia hii, ndani ya sayari hii, ambayo sayari hii ni ya duara. Mbaya zaidi, sayari hii inazunguka, sayari inazunguka, ina mambo mengi ndani yake. Kuna mengi mazuri yanavutia, kuna mengi mazuri yanapendeza, kuna mengi mazuri yanaita, kuna mengi mazuri yanatuzingira. Bwana anajua kwamba ndani ya dunia hii yako masumbufu mengi, yako mateso mengi. Neno la ujumbe huu limetoka kwenye kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Habari maarufu za mtumishi wa Mungu Bartimayo, ambaye ni maarufu kwa jina Bartimayo kipofu. Omba omba aliye maarufu mno kwenye Biblia. Maana omba omba wengine hatujapewa majina yao, lakini huyu Bartimayo tumepewa jina lake kwa sababu kuna jambo ambalo alifanya, ambalo jambo hili linatufanya kwamba tujifunze kitu kwake. Kwa maana Bartimayo alipokuwa anatazama akaona kwamba ulikuwa ni msafara wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alikuwa ameshafanya huduma yake katika mji wa Yeriko. Sasa ni wakati wa kuondoka. Anaondoka kwenye mstari wa 46, anasema wakaanza kuondoka, wakaanza kutoka kwenye mji ule. Biblia zinasema kwamba baada ya kufanya shughuli zake akawa anatoka katika mji wa Yeriko. Manake muda wa huduma umeisha, mambo yameisha kufika mwishoni. Ndipo Bartimayo akagundua kwamba nafasi yangu ni sasa, nafasi yangu ni sasa, nina nafasi ya kumwita Bwana. Ni kweli muda umeisha, na hapa walipo sasa safari imeanza, wanaelekea kwenye mji mwingine ambayo Biblia haijautaja. Wako safarini, watu wamekazana na safari, na ndani ya safari watu wana maongezi. Katika maongezi hayo kila mmoja na la kwake, ikawa ni zogo katika safari hiyo. Maana Biblia inasema kwamba akaondoka Yesu na wanafunzi wake, na umati mkubwa ukamfuata, na mkutano mkubwa ukamfuata. Baada ya kuona matendo makuu, ndipo Bartimayo ikabidi aulize, msafara huo ni wa nini? Wakamwambia msafara huo anapita Yesu Kristo wa Nazareti. Aliposikia akasema, ni hapa hapa, nimesikia taarifa toka sehemu za mbalimbali kwamba yuko Yesu Kristo wa Nazareti huyu, kwamba kama akitokea wewe Bartimayo kipofu unaweza ukaona. Wewe Bartimayo kipofu unaweza ukaona. Hata kama kuna mwingine kiwete anaweza kaona. Amesikia mambo mengi juu ya Yesu. Baada ya kusikia mambo mengi juu ya Yesu, akaweka imani yake, akawa akikaa pale akiendelea kuomba. Anasema, siku moja nikipata nafasi nikamwona huyu Mnazareti Yesu Kristo, nami itakuwa ni nafasi yangu ya kuweza kupata uponyaji. Ndipo ikafika wakati ambao amesikia leo watu wanapita, zogo liko pale, watu wanazungumza, maana ni umati wa watu.
Kila mmoja anasema la kwake, wanasifia na kusimulia matendo makuu ambayo Bwana ameyatenda. Ndipo akaona kwamba hapa nafasi yangu ni leo, today or never. Akaona kwamba hapa leo ni lazima, leo au kamwe, lazima nisimame hapa, nichukue nafasi hii niweze kumuita Bwana. Ndipo akapaza sauti yake. Biblia inasema kwamba akapaza sauti yake. Wale watu kwa uzuri wa mazungumzo ya Yesu Kristo wakamwambia, nyamaza, wanatupigia kelele, nyamaza, wanatupigia kelele. Wakawa wakimzuia mtumishi wa Bwana, lakini naye akaona kwamba hapa leo mlango wangu umefunguka, mlango wangu uko wazi, lazima nipate majibu leo, lazima nipate uponyaji leo. Ndipo akaendelea kupaza sauti, kila akisema nyamaza, anainua sauti zaidi, kila akisema nyamaza, anainua sauti zaidi, maana anajua kwamba leo mlango wangu umefunguka. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga. Bartimayo akatambua hilo kwamba uko mlango mbele zake na hakuna awezaye kufunga, maana Yesu Kristo mwenyewe ndiye mlango. Biblia inasema kwamba wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, mimi ndimi mlango wa kondoo. Na anasema kondoo hawakumsikia. Anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza niseme kidogo. Unajua mlango uko wazi, na mlango huo upo hata kwa ajili yako usiku wa leo. Haijalishi mahali unapopita, uko mlango kwa ajili yako. Uko mlango ulio wazi ambaye hapana pawezaye kufunga. Na mlango huo ni imani. Na imani hiyo ni ipi? Ni kumwamini Yesu Kristo kwamba ni Mungu. Ni kumwamini Yesu Kristo kwamba ametumwa na Baba. Ni kumwamini Yesu Kristo kwamba amekuja duniani kumwokoa mwanadamu. Ni kumwamini Yesu Kristo kwamba alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kumwamini Yesu Kristo kwamba amefufuka na sasa yu hai na ametangulia kwa Baba, amekwenda kutuandalia makao. Toka huko atakuja kutuchukua, kisha twende pamoja naye, tukae pamoja naye. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mlango ulio wazi ndugu yangu, mlango ulio wazi ndugu yangu ni kwamba Yesu Kristo yu hai. Mlango ulio wazi ndugu yangu ni kumwamini Yesu Kristo. Mlango ulio hai ni kutambua. Mlango ulio hai ni kumtambua Yesu Kristo. Mlango ulio hai ni kumtambua mwana wa Mungu Yesu Kristo kwamba yeye ndiye mlango. Anasema basi Bwana Yesu akawaambia tena, akawaambia hivi, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Na kitabu cha Mathayo anasema njoni kwangu ninyi nyote. Unajua katika watu wote ambao wameanzisha dini mbalimbali duniani, hakuna ambaye anasema njoni kwangu, maana naye pia ni mpiga debe tu, anaelekeza kwa mtu. Lakini Yesu Kristo sio mpiga debe. Alikuwepo mpiga debe, jina lake linaitwa Yohana Mbatizaji. Alipiga debe akamaliza kazi. Na sasa hivi yeye mwenyewe Bwana na Mwokozi Yesu Kristo yupo, anakuita, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sikiliza, unapata tabu ya kutafuta raha kwenye bia, unapata tabu ya kutafuta raha kwenye pombe, unapata tabu ya kutafuta raha kwenye uzinzi, unapata tabu ya kutafuta raha kwenye namna zozote za uchawi na kuruka na nyungo, unatafuta namna ya kupata raha kwa namna mbalimbali za kudhulumu watu na kadhalika. Lakini yote hiyo mwisho wake ni jehanamu ya moto, moto usiozimika, moto ambao ndani yake wako funza na funza wale hawafi. Ni mbaya mno, sio mahali pa kwenda mtu wa Mungu, sio mahali pa kwenda kwa mtu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Anasema tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa. Uko mlango uliofunguliwa mbele zako leo, na mlango huo ni Yesu Kristo, na mlango huo ni Yesu Kristo. Anasema hakuna awezaye kuzuia wokovu, hakuna awezaye kuzuia wokovu, hakuna awezaye kuzuia baraka zako, hakuna awezaye kuzuia ushindi wako, hakuna awezaye kuinuliwa kwako, hakuna awezaye kuzuia baraka zako, uponyaji wako. Yuko Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini mlango huo pia ni kwamba ni fursa. Viko vikwazo, lakini vikwazo hivyo haviwezi kukuzuia, maana yuko ambaye amekutangulia. Unajua, aliwaambia wanafunzi akasema, tazama nimewatangulia Galilaya, na huko ndiko atakakoniona. Na sasa hivi Bwana Yesu ametutangulia pale mbinguni, mahali ambapo ni makao ya wote ambao wamemwamini, wametubu dhambi zao na kuamua kuziacha. Hapo ziko baraka. Tukiwa bado tuko duniani hapa, ziko baraka za ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana.
Apewe sifa. Anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 9, anasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, wako wengi wanipingao. Sikiliza, kama fursa zipo huko upinzani, lakini upinzani si tatizo, kwa maana mlango wenyewe ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Hata kama wanakuwa ni wengi wapingao, simama kama Bartimayo. Bartimayo akutazama vikwazo, akaona hapa leo nimefunguliwa mlango mkubwa mno. Maana anayepita sio kuhani, yeye ni kuhani mkuu. Anayepita sio mtume, yeye ni mtume mkuu. Anayepita sio mchungaji, ni mchungaji mkuu. Anayepita huyo sio nabii, yeye ni nabii mkuu. Anayepita sio mwinjilisti, yeye ni mwinjilisti mkuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaona nimefunguliwa mlango mkubwa mno. Walipomwambia nyamaza, anaongeza sauti. Wakisema nyamaza, anaongeza sauti. Wakisema nyamaza, anaongeza sauti. Mwisho Bwana akasikia, akasema mwiteni. Aliposema mwiteni, wale wale ambao walikuwa wakipinga, wale wale ambao walikuwa wakimkatisha tamaa, wale wale ambao walikuwa wanamvunja moyo, wale wale ambao walikuwa wanaleta vizuizi, wale wale ambao walikuwa wanaleta vipingamizi, wale wale ambao walisema haiwezekani, wale wale ambao walisema kwamba haiwezekani ukapata mtoto, wale wale ambao walisema kwamba hutapata kazi, wale wale ambao walisema kwamba ndoa yako itasimama, wale ambao walisema kwamba biashara yako itafanikiwa, wale wale ambao walisema wakasema hutafaulu katika masomo yako. Nataka nikwambie hivi, hao hao watasimama tena na kukutia moyo. Watakwambia maana bosi amekuita, bosi amekuita, umefunguliwa mlango mkubwa. Wataanza kukutia moyo, wataanza kujipendekeza kwa bwana mkubwa, wanasema jipe moyo. Unajua Bwana Yesu hakusema kwamba mwambieni ajipe moyo. Haleluya. Bwana Yesu alisema mwiteni. Aliposema mwiteni, ile kutumwa na Yesu, wao wenyewe wakajiongeza kwamba cha kwanza walifanya kazi ya kumvunja moyo, lazima kwanza wamtie moyo. Wakaambia, ndugu, jipe moyo, Bwana anakuita. Jipe moyo, Bwana anakuita. Inuka, Bwana anakuita. Haleluya, haleluya. Bwana alisema mwiteni tu. Haleluya, haleluya. Sikiliza, umevunjwa moyo kwa muda mwingi, umekatishwa tamaa kwa muda mwingi. Wamesimama wengine na kukaa vikao na kusema kwamba hataendelea, hatafanikiwa, oh, hatashinda, oh, kwa kesi hii lazima atafungwa, oh, kwa mradi huu lazima utafilisika, oh, kwa masomo haya lazima atafeli. Lakini nataka nikwambie hivi, Bwana wewe mtafute Bwana, wewe muite Bwana. Ukiwa na Bwana utafika wakati watakutia moyo wao wenyewe. Hawajatuma kukutia moyo, lakini wakishaona laini yako imeungana na Mwokozi, laini yako imeungana na Mwalimu, laini yako imeungana na Rabi, na laini yako imekutana na mwana wa Mungu aliye hai, laini yako ikiunganika na kuambia hivi, haleluya, haleluya, lazima wajipatanishe nawe, lazima wakutengenezee mazingira. Ndipo ikatokea kwamba jamaa wakasema hivi, jipe moyo, inuka, anakuita. Haleluya, haleluya. Hebu usiku wa leo ninasema na wewe mama, ninasema na wewe baba, ninasema na wewe binti, hebu weka laini yako vizuri na Mwokozi. Hebu weka laini yako vizuri na Yahwe. Hebu weka laini yako vizuri na Bwana. Hebu weka laini yako vizuri na Bwana wa mabwana. Weka laini yako vizuri na Mwokozi, ili kwamba upate kibali cha ajabu, ili kwamba apate kukubadilisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema Paulo, anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Huu ni mlango mkubwa wa kufaa sana. Iko milango mingine ya wajomba sio ya kufaa, milango ya walimu sio ya kufaa, milango ya marafiki sio ya kufaa, milango ya ndugu na jamaa sio ya kufaa. Uko mlango mkubwa sana ambao ni wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye anasema kwenye kitabu cha Ufunuo anasema kwamba anayajua matendo yako. Hebu fika mahali Bwana ayajue matendo yako, ayajue matendo yako mema, ayajue matendo yako mazuri. Anasema nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Hebu usiku wa leo unaposikia ujumbe huu, usilikane jina la Bwana, usilikane jina la Bwana. Umkubali Bwana kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umkubali Bwana akusaidie, akuokoe, akuponye, akusamehe. Umkubali Bwana, umpe nafasi maishani mwako ili Bwana apate kukubadilisha. Sikiliza nikwambie, iko hivi. Anasema kwamba tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Walijaribu kufunga ule mlango watu mbele za Bartimayo, hawakuweza kuufunga. Mwokozi akasikia, na Mwokozi aliposikia akasema mwiteni. Aliposema mwiteni, oh, Jipe moyo, inuka, anakuita. Mama, jipe moyo, inuka, Bwana anakuita usiku wa leo. Lakini pia kuna mlango mkubwa sana, mlango wa Injili, kutangaza habari njema, kutangaza matendo makuu ya Bwana, kutangaza habari njema za Mwokozi. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya pili mstari wa 12 anasema hivi: basi nilipofika Troa kwa ajili ya Injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Hebu Bwana akutendee na mlango ukafunguliwe kuwatangazia wengine matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya vipindi ambavyo vinaendelea. Ninasikia shuhuda nzito nzito ambazo Mwokozi Bwana wa majeshi anatenda na kuwafungua watu. Sifa na utukufu tunarejesha kwake atendaye kuliko tunavyoomba na kuwaza. Haleluya, haleluya. Uko mlango mkubwa na Bwana yuko tayari kukutendea ili kwamba jina lake litukuzwe. Bwana yuko tayari kukutendea ili kwamba yeye apewe sifa. Haleluya, haleluya. Hauko mbali na muujiza wako. Sikiliza, uko mlango ulio wazi ili kwamba upate kufundisha siri za Kristo. Siri za Kristo. Anasema kwenye Wakolosai sura ya 4 mstari wa 3. Anasema mkituombea na sisi pia kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambaye kwa ajili yake nimefungwa. Huyo alikuwa ni Paulo akisema maneno hayo, akizungumza maneno hayo, anazungumza maneno hayo, anawaambia watu kwamba tuinene siri ya Kristo. Nataka niseme na wewe siri ya Kristo usiku wa leo. Sikiliza, iko siri ya jina lake la ajabu. Litamkwapo magonjwa yanaondoka, mapepo yanaondoka. Iko siri ya damu ya Yesu ambayo imejaa nguvu ya ajabu, inanena mema katika damu zote duniani, damu bora kuliko damu zote ni damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana ni damu ambayo inaongea mema, damu ambayo inasema msamaha, damu ambayo inasema baraka. Hata kama waliokuloga walichinja mnyama, hata kama walichinja chochote kile, hata kama waliandika jina lako wapi, damu ya Yesu inauweza. Hiyo ni siri ya jina la Yesu. Hiyo ni siri ya Kristo. Sikiliza nikwambie, iko siri ya uwepo wake. Uwepo wa Mungu ni wa ajabu. Unapotembea mahali, unabadilisha kila kitu, unabadilisha kila kitu, unavunja kila nira, unavunja kila ngome, unavunja kila falme, unavunja kila mamlaka, unavunja kila kazi. Haleluya, haleluya. Iko siri ya ajabu ambayo tunainena, ni siri ya upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni wa ajabu. Upendo wa Mungu ni wa ajabu, hauchunguziki. Anawapenda wenye dhambi ili kwamba watubu wageuke. Anawapenda wanayemkataa ili kwamba warejee kwake. Anawapenda watu wote. Ndio maana anyeshe mvua yake wema na wabaya. Lakini iko siri nyingine, siri ya uaminifu wa Bwana. Uaminifu wake unadumu kizazi hata kizazi. Uaminifu wa watu na miezi, lakini uaminifu wa Bwana unadumu kizazi hata kizazi. Haleluya, haleluya. Lakini ipo siri pia ya uaminifu wake. Ipo siri pia ya huruma yake. Ipo siri pia ya ufalme wake. Ipo siri pia ya nguvu zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, hebu mpe nafasi Bwana usiku wa leo. Uko mlango ulio wazi, hauna sababu ya kuendelea kuteseka. Uko mlango ulio wazi na sauti ya Bwana inakuita. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Inawezekana mzigo wako ni magonjwa, mzigo wako pengine ni misiba, mzigo wako pengine ni mateso, mzigo wako pengine ni kukataliwa, mzigo wako ni kutokufanikiwa, mzigo wako pengine ni kutokuzaa, mzigo wako pengine ni kusingiziwa, mzigo wako pengine ni vifungo. Hebu mpe nafasi Bwana usiku wa leo. Nataka nikwambie neno hili ambaye ndugu waliwaambia Bartimayo. Nasema hivi, jipe moyo, inuka, anakuita. Anakuita Bwana. Acha kulia, uko mlango uliofunguliwa mbele yako. Usikate tamaa, uko mlango uliofunguliwa mbele yako. Usikimbie, uko mlango uliofunguliwa mbele yako. Usijue, uko mlango uliofunguliwa mbele zako. Hebu mpe nafasi Yesu Kristo. Biblia yangu inasema hivi, ukimkubali Yesu Kristo, Isaya sura ya 60 mstari wa 11 anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme nao wakiongozwa pamoja nao. Ziko baraka za ajabu siku ya leo. Hebu mpe nafasi Yesu Kristo. Wewe ambaye unasema kwamba mchungaji, ninaomba maombi, nimpokee Yesu. Hebu dhamiria kabisa, tubu dhambi zako na kuamua kuziacha. Yuko Bwana kukusaidia, yuko Bwana kukuponya. Nataka niseme hivi, Hebu fuatisha maneno haya nyuma yangu, na inawezekana siku ya leo ndio siku ambayo Bwana amekupa. Usifanye mchezo, usiangalie watu wengine wanasema nini, bahati mbaya kusikiza watu wanasema nini, maana kila mmoja na shida yake. Hebu mpe nafasi Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Sema, Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Nimejua ya kwamba Yesu ulipigwa kwa ajili yangu, Yesu ulichubuliwa kwa ajili yangu, na adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yako, na kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Ninatubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha. Kuanzia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninakukubali Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini na ninaokoka katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Imekuwa tayari, umekwisha kuokoka. Bwana ameshakusamehe. Wewe ni kiumbe kipya, usitende dhambi tena. Hebu simama na wale ambao wanamkiri Yesu katika imani iliyo safi isiyokuwa na mawaa. Ninakwenda kuomba na wewe. Kama ni mgonjwa, weka mikono yako kifuani. Ninakwenda kumuita Jehova. Amini tu, hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Jipe moyo mkuu, inuka, anakuita upate uponyaji usiku wa leo. Baba Mungu, mfalme mwema, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na Mungu aliye hai, ninamleta ndugu huyu katika teso alilo nayo. Yatosha kwa muda ambao ametabika na kuteseka, yatosha kwa muda ambao amekandamizwa. Maana ni kwa kusudi hili mwana wa Mungu Yesu ulidhihirishwa ili kuziharibu kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi juu ya mwili wako zinaharibiwa kwa jina la Yesu. Kila ngome iliyojengwa kwako inabomoshwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kazi ambazo zimefanywa kwako zinateketezwa kwa moto. Toka, toweka, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea kwako kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye nyama. Figo hiyo ambayo haiwezi kufanya kazi inafufuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Moyo huo ambao ulikuwa huwezi kufanya kazi vyema, kwa jina la Yesu Kristo unafanya kazi upya sasa kwa jina la Yesu Kristo. Namna zozote za sukari kupanda kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea kwenye mishipa ya damu yako na kuiweka damu hiyo katika hali ya kawaida na sukari hiyo kurudi kwenye hali ya nomo kwa jina la Yesu Kristo. Uvimbe wa kila aina toeka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu itakasayo imetakasa na kuponya kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima, jipe moyo, inuka, anakuita. Simama, changamka katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Mungu akubariki. Nambari zangu za simu ni 0784 3388 38, 0784 3388 38. Nambari ya Voda 0767 3388 36, 0767 3388 36. Naitwa Mchungaji George Hakim Lukinga. Mungu akubariki. Ninaomba kwa ajili yako. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu msikilizaji ambaye amesikia ujumbe huu. Asante kwa ajili ya wokovu ambao umempatia. Asante kwa ajili ya uponyaji ambao umempatia. Sifa na utukufu narejesha kwako. Ninamkabidhi mikononi mwako. Usiku wa leo ukawe mwanzo wa siku njema na za baraka, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amen.